Karibuni sana kwa mara nyingine tena tukiwa tumeanza msimu wetu mpya wa mamilionea 100 ndani ya siku moja. Na kama nilivyotangaza hapo awali, msimu huu umehamasishwa kwa kiwango kikubwa na wachezaji wa TATU Mzuka mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine walitupa maoni ambayo waliyakita kwenye kuhitaji washiriki wengi zaidi kwenye Super Mzuka Jackpot. Tukasema basi nafasi nzuri itakuwa ya kuanzia kwenye kuhamasisha ushiriki, lakini vile vile kwenye upatikanaji wa washindi wengi zaidi. Hivyo basi tukaanza mchakato wa mamilionea 100 kwa siku moja, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari mamilionea 30 wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Kama nilivyowaambia hapo awali, mchakato ni mwepesi tu. Kila siku ya Jumatano kama leo na kila siku ya Jumapili kama Jumapili ijayo au Jumapili iliyopita, tunakuwa tuna draw ya kawaida Super Mzuka Jackpot ambayo inaingiza washiriki kadhaa kwa maana ya wale ambao wanacheza kwenye Super Mzuka Jackpot. Alafu baada ya pale kunakuwa kuna draw maalum sasa ambayo inatafuta kutengeneza au kuzalisha wamilionea wapya 100 ndani ya siku moja. Kwa hiyo tunasema ndani ya siku moja, kadiri wanavyopatikana kumi kumi wanakwenda mpaka siku ya tarehe 28 Novemba, ambapo sasa wale wanajumuika na wengine ambao watapatikana na hatimaye 100 wataweza kushinda zawadi mbalimbali kati ya kuanzia milioni 5 kwenda mpaka milioni 200 au milioni 300, inategemea na jackpot itakuwa wapi. Lakini kwa mgawanyiko huu tuna imani kabisa kwamba tutakuwa na mchakato mpya wa kuzalisha mamilionea wengi zaidi na tutatengeneza historia, na hatimaye jambo ambalo ni muhimu sana, tutakuwa tumeenda sambamba na matakwa na mahitaji ya wapenzi wetu. Hivyo basi katika mwendelezo huo, nao furaha vile vile hapa mbele yangu kuwatambulisha kwenu washindi wetu wa Super Mzuka Jackpot. Hawa washindi wa Super Mzuka Jackpot basi waliweza kufanikiwa kushinda zawadi mbalimbali. Nikianza na Sakina Gerald Lijega, yeye alishinda milioni 2. Kuna Azizi Ali Makunganya, yeye alishinda milioni 6. Kuna Rogers Feston Nzunda na Rogers Feston Nzunda ambaye alibahatika kushinda shilingi milioni 6, na vile vile bila kusahau Ramadhani Juma Nyandoto, yeye basi alishinda shilingi milioni 9 za Kitanzania. Na kimsingi kwa ujumla huo kuna kama shilingi milioni 55 ambao zilijitokeza katika mchakato huo wa Super Mzuka Jackpot. Ni vyema kuendelea kusisitiza kwamba dau limepanda kutoka shilingi hivi ni shilingi ngapi? Sorry. Inapotokea kwamba ile Super Mzuka Jackpot kubwa ile mama isipopata mshindi, basi utaratibu unaofuata unaruhusu dau lipande. Kwa hiyo siku ya kesho Jumatano basi itakuwa imekwenda mpaka milioni 120. Lakini uzuri wake ni kwamba ile milioni 120 hata ikipatikana, wale mamilionea 10 wataendelea kuzalishwa kesho na vile vile watazalishwa siku ya Jumapili. Lakini vile vile ni muhimu kutambua kwamba wale mamilionea kadiri wanavyozaliwa, kitendo tu cha kutangazwa kuwa milionea, hapo hapo wanapozwa au wanapewa mzuka milioni 1 kwenye akaunti zao, wakati wakisubiri ile draw kubwa ya kuzalisha mamilionea 100 kwa siku moja. Kwa hiyo kuna faida mara mbili hapo, ambapo unaweza ukashinda hiyo milioni yako moja na ikafika siku ya siku ukaweza kuchukua kitita kati ya milioni 5 mpaka milioni 300 na ushei. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha wana maudhui, kuwaomba kuendeleza kuhamasisha watu au kuwataarifu wachezaji mbalimbali wa TATU Mzuka waendelee kucheza kwa sababu bado nafasi ni nyingi. Novemba 28 bado kuna muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukacheza sasa na kesho uweze kujua, ukaweza ukaingia kwenye kinyang'anyiro Jumatano ukapozwa na milioni 1 huku ukisubiri kitita kikuu kwenye kilele cha mamilioni ya 100 ndani ya siku moja. Basi mimi baada ya kutamka hayo, nichukue fursa vile vile kukaribisha washindi wetu Wao wataeleza faraja yao, furaha yao na mipango na mikakati yao katika msimu huu wa kuzalisha mamilionia 100 ndani ya siku moja, na namna ambavyo wao tayari wakishakuwa mamilionea na ushindi mbali tofauti tofauti watakavyoendelea kuwa sehemu ya familia ya Tatu Mzuka na watakavyoendelea kutumikia msimu huu na hatimaye kuhakikisha kwamba wanapata tija na wanabadilisha maisha yao. Na kama tulivyosema, Tatu Mzuka ukishinda Tanzania inashinda, na huu ni msimu wa ushindi kabla ya Christmas. Kwa hiyo wakati una maandalizi ya msimu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya, ukishinda basi inaweka mipango mizuri ya sikukuu mapema, ama sivyo?
Ni mshiriki wa Tatu Mzuka. Nimecheza Tatu Mzuka muda mrefu kidogo, lakini nilikuwa sijakata tamaa, nilikuwa naendelea kucheza mpaka siku ya Jumatano mimi napigiwa simu kwa taarifa mimi ni mshindi wa milioni 6. Kwa hiyo nashukuru sana Tatu Mzuka. Ilikuwa wengi hatuamini kama kweli Tatu Mzuka inatoa washindi, lakini tumeamini watu kweli wanatoa na watu kweli wanapata kweli kutokana na Tatu Mzuka. Kwa hiyo tunashukuru sana Tatu Mzuka, inatoa watu sana mlezi. Kwa hiyo malengo yangu mimi ya pesa hii ambayo nilipata, kwanza kuu zaidi ni kufanya biashara, alafu na ingine ambayo itobakia basi nitaangalia kama itatosheleza kuchukua hata kiwanja, sio mbaya, nitachukua kiwanja, lakini kuu sana ni biashara. Nitahamasisha sana Watanzania wenzangu wacheze Tatu Mzuka. Tatu Mzuka kweli ni kweli na inafanya inatoa watu kweli. Kwa hiyo tucheze Tatu Mzuka, tuiamini Tatu Mzuka, na wengi wanafanikiwa kutoka Tatu Mzuka.
Gerald Lujega, ni mkazi wa Kivule frame 10. TATU Mzuka nimeanza kucheza siku ya Alhamis. Kwa sababu kuna dada yangu nimekuja naye hapo nje ndo alikuwa ananihamasisha sana. Alikuwa ananihamasisha sana kucheza Tatu Mzuka. Ila kuna wengine walikuwa wananiambia, uweze ukapata hiyo bahati. Lakini ile siku ya Alhamisi nimecheza mpaka Jumapili usiku napigiwa simu. Nimeshinda Tatu Mzuka. Kwanza sikuamini. Yaani sikuamini kabisa. Nilisikia nimemwagiwa maji. Naambiwa umeshinda milioni 2. I say. Yaani nilitamani sasa tu nifanyaje. Jamani, Tatu Mzuka, watu waamini sana kucheza Tatu Mzuka. Si mchezo wa uongo. Tatu Mzuka inasaidia watu. Tatu Mzuka, yani nawahamasisha Watanzania wenzangu wacheze Tatu Mzuka, ndio kila kitu. Yaani unaweza kalala maskini, unaamka tajiri. Haki ya Mungu. Mimi sikuamini.
Malengo yako?
Malengo yangu nilikuwa natamani sana kuwa na duka la nguo. Sasa kwa sasa hivi nimepata hela, yani lazima tu nifungue duka la nguo, nifanye biashara.
Naitwa Ramadhani Juma. Ramadhani Juma. Naitwa Ramadhani Juma Nyandoto, mkazi wa Kigogo. Mimi nimeanza kucheza Tatu Mzuka nina kama wiki 3, wiki 4. Nilikuwa nikifuatilia sana Tatu Mzuka. Nafuatilia washindi wanaoshinda. Yaani kwa kifupi mimi nimehamasika sana, ni muda mrefu, ila sema nilikuwa nashindwa namna ya kufanyaje? Namna ya kucheza. Sasa mpaka kuna mtu siku moja akanielekeza, hebu cheza hivi hivi hivi. Nikapata sasa picha ya kuanza kucheza. Ila nilikuwa nikicheza, ila ndani ya Ijumaa na Jumamosi nilicheza sana. Yaani nilicheza sana. Jumapili saa 4 nikapata tiketi yangu KSG 5. Umeona? Hiyo ndio ilinipa ushindi. Lakini sasa mimi nashukuru Tatu Mzuka. Tatu Mzuka si uongo. Kwa jana waliponisikia watu kwenye redio kwa Kariakoo, Ramadhani Juma Nyandoto, mfanyabiashara wa urembo Kariakoo, watu hawakuamini. Hawakuamini, akasema sisi tunafikiria uongo bwana. Eh? Yaani simu hazikuisha mpaka hivi jana usiku, yani simu nilikuwa napigiwa simu hatari. Kwa hiyo kwa kifupi mimi kwa upande wangu watu wananifahamu kwa sababu mimi nafahamika sana. Kwa kifupi mimi nimehamasisha watu wengi na natakiwa endelee kucheza Tatu Mzuka. Kwa kweli mimi nimeshinda milioni 9 na maendeleo, mafanikio yangu ya milioni 9 nitaongezea kwenye biashara zangu.
Na iendelee kukua zaidi, lakini Tatu Mzuka ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli uhakika. Sio kwamba nalongolongo, ila ni ukweli uhakika. Na sio kwamba nitaacha kucheza, ninaendelea kucheza mpaka sasa hivi. Jana usiku nilikuwa nacheza, mpaka kesho kutwa nitaendelea kucheza. Siachi Tatu Mzuka.
Kwa jina naitwa Rogers Feston Nzunda, ni mkazi wa Madale. Nashukuru nimeshinda milioni 6. Kucheza Tatu Mzuka nimeanza muda mrefu toka mwezi wa 8, na hizi habari nilizipata wakati nikiwa Mtwara. Kwa hiyo niliendelea kucheza kwa sababu mimi kazi yangu sipati hela kila siku. Kwa hiyo siku ambayo nakuwa napata hela ndo nilikuwa najitahidi kubalance ya familia, nyingine nacheza, hivyo hivyo maisha yanaenda. Mpaka juzi nilivyopigiwa simu nimeshinda, kiukweli sikuamini. Kwa hiyo pesa yangu nina malengo ya kujengea nyumba na itakayobaki nitafanyia biashara. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.